بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بإذن الله الكريم tumekutana katika darasa hii ya baada salati dhuhur, ikiwa leo ni yaumul khamis, leo ni siku ya Alhamisi السادس من شهر الله Ramadan, الخامس ya tarehe 6 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria. Tumekutana muda huu kwenye darasa hii ya kitabu An-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan 30 darsan لفضيلة الشيخ محمد بن شامي بن مطاع شيبة العدوي القرشي حفظه الله تعالى. Na leo tunaingia darasa ya tatu min 30 darsan, miongoni mwa hizo darasa 30. Qala al-muallif hafidhahu Allah ta'ala thalithan, darasa la tatu, qiyamuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam li Ramadhana, kisimamo chake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, ay salatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam qiyam al-layl fi shahri Ramadan. Maana yake hapa ni kuswali kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisimamo cha usiku katika mwezi wa Ramadhan. Hili ni katika jambo la tatu ambalo analithibitisha almuallifu hafidhahullah kufanywa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, ni kisimamo cha qiyamul layl, na huitwa salatu at-tarawih. Anasema hapa mwandishi, an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ittakhadha hujratan qal hasibtu annahu qala min hasirin fi Ramadana. Kutoka kwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu huyu Zaid ibn Thabit, anatusimulia alichokiona kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ittakhadha hujratan, alijifanyia kijichumba, sehemu aliweka kizuizi katika msikiti wake pale Madina. Ittakhadha hujratan, alijifanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam chumba kidogo ndani ya msikiti wake. Kuna sehemu aliiziba akatengeneza wigo pale kama stara, ikawa inadhihiri kama vile ni chumba. Qal, anasema na msemaji hapa ni ahadu ruwati an Zaid ibn Thabit, ni mmoja katika wapokezi kutokea kwa huyu sahaba Zaid ibn Thabit. Anasema hasibtu annahu qal, nadhania kwamba hakika yeye, yani Zaid ibn Thabit, amesema min hasirin, Hicho chumba kilitokana na mkeka wa majani, mkeka unaofumwa kupitia majani ya mitende. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijizibia chumba kwa kutumia mkeka uliofumwa na majani ya mti wa mtende. Qal ay ahadu ruwati an Zaid, amesema naye ni mmoja wa wapokezi kutoka kwa Zaid ibn Thabit, hasibtu, nadhania, annahu qal, kwamba hakika yeye Zaidi amesema, min hasirin, kilitokana hicho chumba na mkeka. Alijifanyia chumba hicho fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitengeneza hicho kijichumba ndani ya msikiti wake kwa kuzungusha mkeka wa majani katika Ramadhani. Riwaya inaendelea, fasalla fiha layaliya, na akaswali ndani yake katika hicho chumba ni usiku kadhaa. Fasalla fiha ay fil hujra, na akaswali katika hicho chumba layalia, katika usiku kadhaa, usiku wa siku kadhaa aliswali humo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ilikuwa ni sala ya qiyamul layl, kisimamo cha usiku, tarawih. Fasalla bi salatihi nasun min ashabihi, na wakaswali kwa sababu ya swala yake watu miongoni mwa masahaba zake. Watu walipomuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hicho kijichumba chake chenye wigo wa mkeka anaswali, watu nao wakaja wakawa wanamfuata kwenye swala yake, wakawa wanaswali naye. Fasalla bisalatihi nasun, na wakaswali kwa sababu ya swala yake watu min ashabihi, katika masahaba zake. Riwaya inasema falamma alima bihim ja'ala yaq'udu, na pindi alipofahamu kuhusu wao kwamba ala, kumbe pana watu wanaswali na mimi hapa, mimi naswali na wao wanifata katika swala yangu. Falamma alima bihim, na pindi alipojua kuhusiana na wao, ja'ala yaqudu, akawa anakaa bila ya kuswali, ay taraka tilka salah fi dhalika almakan. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaiacha ile swala mahala pale, kama wanavyoeleza shurahu alhadith. Ja'ala yaqudu, ikawa anakaa, ay taraka dhalik, maana yake akaliacha hilo, hakuendelea kuswali. Fakharaja ilaihim, na akatoka kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatokeza kwa wale masahaba zake ambao walikuwa wakimfuata kwenye ile swala. Faqalna, akasema, qad araftu alladhi ra'aytu min sani'ikum, kwa hakika nimekijua kile ambacho nimekiona katika tendo lenu, mlikuwa mnanifuata nyinyi katika swala yangu. Mtume anawaambia masahaba zake, qad araftu alladhi ra'aytu min sani'ikum, kwa hakika nimefahamu kile ambacho nimekiona kupitia kitendo chenu, kwamba nyinyi mlikuwa mnifuata katika swala yangu. Sheikh ameikata hii hadithi, amechukua mahallu shahid, lakini hadithi inaendelea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, fasallu ayuha nnas fi buyutikum, basi swalini enyi watu katika nyumba zenu. Fasallu ayuha nnasu fi buyutikum, na swalini enyi watu katika nyumba zenu. Fa inna afdala as-salati salatu al-mar'i fi baitihi illa al-maktuba, kwani hakika iliyo bora zaidi katika swala ni swala ya mtu katika nyumba yake isipokuwa swala ya faradhi.
Hadithi hii ameileta almuallifu hafidhahullah kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewahi kusimama kuswali sala ya tarawih katika baadhi ya masiku, na walimfuata katika swala yake watu katika masahaba zake, akaswali nao jamaa. Thumma taraka dhalik, kisha akaliacha hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuendelea kuswali jamaa na masahaba zake msikitini kwenye Ramadhan. Badala yake akawaambia watu waende wakaswali katika majumba yao. Riwaya hii inafafanuliwa na riwayati nyingine ambazo zimetaja sababu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuacha kuendelea na kuswali tarawih kwa jamaa katika msikiti wake. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana idha amila amalan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapofanya jambo uthbita alayhi, anathibitishwa juu yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alihofia kufaradhishwa swala ile ya tarawih, kwa sababu angeendelea basi lingedumishwa ile kwake yeye, na akahofia kufaradhishwa swala hiyo kwa sababu umma wake ungelipata uzito. Mwaonaje nyinyi tarawih hii qiyamul layl ingekuwa ni faradhi kama ilivyokuwa dhuhuri, alasiri, kama ilivyokuwa alfajiri, kama ilivyokuwa maghrib, kama ilivyokuwa isha, ingekuwa ni faradhi, hali ingekuwaje? Bila ya shaka uzito ungelikuweko mkubwa sana. Na sababu hii utaona kwamba inadhihiri katika zama za Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu mwishoni mwa utawala wake alirudisha salatu tarawih msikitini kwa jamaa, na akawachagua maimamu wawili, Ubay ibn Ka'b akamfanya ni imamu wa wanaume, wa At-Tamim Ad-Dari akamfanya ni imamu wa wanawake. Ikawa Ubay bin Ka'b anawaswalisha wanaume, wa Tamim Ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhu anawaswalisha wanawake. Kwa nini Umar alirudisha jamaa ya tarawih msikitini? Kwa sababu ile hofu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haipo tena, hofu ya kufaradhishwa tarawih kuwa ni swala ya faradhi, kwa kuwa Mtume kafariki na wahai umefanyaje? Na wahai umekatika, wahai haushuki tena. Hayo ni baadhi ya maelezo katika hadithi hii. Sasa Shekhi anasema hapa, baada ya kuitaja hadithi hii, lengo lake ni kuthibitisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameswali tarawih katika baadhi ya masiku. Ndio istishhadi ya Sheikh kupitia hadithi hii. Anasema fa ya ayuha abdu, ewe mja, anakuita Muislamu mja wa Allah. Kuna mambo kadhaa anayataja. Jambo la kwanza, wahid, ihtamma biqiyami ramadhana waliyakun qiyamuka imanan bimashru'iyyati wa sunniyati qiyami Ramadhan. Jambo la kwanza ambalo Sheikh analielekeza kwetu kama nasaha, anasema ihtamma biqiyami ramadhana, tilie umuhimu kwa kisimamo cha Ramadhani, salatu at-tarawih, usiipuuze hiyo swala, itilie umuhimu kweli kweli. Ihtamma biqiyami ramadhana, tilia umuhimu kwa kisimamo cha Ramadhani. Waliyakun qiyamuka imanan, na kiwe kisimamo chako hicho cha Ramadhani. Waliyakun qiyamuka, na kiwe kisimamo chako hicho cha Ramadhani imanan, ni kwa ajili ya kuamini, Bimashru'iyati, kwa usheria, kwenye mabano akaweka sunniyati, anakazia maana ni hiyo hiyo, Hiyo ni kwa ajili ya kuamini usunna. Waliyakun qiyamuka, na kiwe kisimamo chako, imanan, ni kwa ajili ya kuamini, bimashru'iyati, juu ya usheria, sunniyati, usunna, kiwe ni kukuamini usheria, qiyami Ramadhan, wa kisimamo cha Ramadhan. Waliyakun qiyamuka imanan bimashru'iyati, takdiri yake qiyami Ramadhan. Usiposoma hayo maneno ya kwenye mabano ambayo yanakazia, mashru'iyya ndiyo sunnia. Haya, turudia hapo. Waliyakun qiyamuka, na kiwe kisimamo chako, imanan, ni kwa ajili ya kuamini, bimashru'iyati qiyami Ramadhan, kwa ule usheria wa kisimamo cha Ramadhan. Anakunasihi Sheikh, unaposali salatu tarawih uwe unaamini kwamba hichi kisimamo ni kisimamo kimewekwa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo usimame kwa imani ndani ya moyo wako ya kukiri usheria wake. Si hilo tu, wa antahtasiba al-ajra wathawaba inda Allahi fi qiyamihi, na wewe kutarajia ujira, wa antahtasiba al-ajra, na wewe kutarajia ujira, wathawaba, na thawabu, inda Allahi fi qiyamihi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kisimamo hicho cha Ramadhani. Usimame ukiwa unatarajia ujira na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la msingi katika swala ya tarawih, ili uweze kupata malipo yake. Usimame kwa imani kwa Allah, kwa kuamini usheria wa kisimamo cha tarawih kwamba ibada imethibiti katika sunna, lakini pia utarajie ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na thawabu kwa kusimama hicho kisimamo cha Ramadhani, na usiwe na malengo mengine. Usije ukaswali swala ya tarawih ukawa unachukulia ni kama mazoezi, yani kama vile uko gym. Usiwe na dhana hiyo, utakosa kheri. Kwamba ngoja nikaswali bwana, tena nitaenda kule, jamaa wanavuta vuta kule, na kwa zoezi tosha hiyo. Kwa hivyo wachukulia kama jimu hapa, Usifanye hivyo. Swali qiyamul layl ukiamini ni jambo la kisheria limefunzwa, na ukitarajia kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala thawabu kwa kusimama hicho qiyamul layl. Asema li hadithi Abi Hurairata, na hiyo ni kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, yoyote ambaye atasimama kuswali katika Ramadhani, salatu at-tarawih, hiyo ni tarawih hapo. Man qama ramadhana, yoyote atakayesimama kuswali katika Ramadhani, imanan, kwa imani, wa ihtisaban, na kwa kutarajia thawabu kwa Allah. Qala shurah, qawluhu alayhi salatu wassalam imanan ay ibtighaan liwajhi Allah, ikhlas, kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah, kumtakasia dini Allah. Pia wakasema wahtisaban ay wa raghbatan fi thawabi inda Allah, na kutumainia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo swala yako ya tarawih. Man qama ramadhana, yoyote atakayesimama kuswali katika Ramadhani, imanan, kwa imani, wa ihtisaban, na kwa kutaraji thawabu kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale ambayo yametangulia katika madhambi yake. Qawluhu min dhanbihi ay min dhunubihi. Naam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Atasamehewa yeye yale ambayo yametangulia katika madhambi yake. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii kaitaja nani? Al-Imam al-Bukhari. Ujira kwa sababu ya kusimama qiyamul layl katika Ramadhan unapatikana kwa sharti hili, kwa imani, usimame kwa ikhlas lillahi ta'ala, hali ya kuwa unatarajia kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ukiswali kwa malengo haya, swala yako hiyo ya qiyamul layl itakuwa na natija kubwa kwako, utafaidika nayo. Miongoni mwa faida zake ni kusamehewa madhambi. Jambo jingine la pili, thaniyan, Sheikh anasema wa'lam anna qiyam al-layl fi Ramadan laysa wajiban. Masala mengine ni hayo. Wa'lam, nafahamu ewe Muislamu, anna qiyam al-layl fi Ramadan, kwamba hakika kisimamo cha usiku katika Ramadhan laysa wajiban, sio wajibu. Qiyamul layl katika Ramadhan, swala ya tarawih katika Ramadhan sio wajibu. Na mnafahamu wajibu, eh? Wajib ni jambo ambalo ukilifanya inavyotakiwa unastahiki kupata thawabu na ujira, na ukiliacha unastahiki madhambi na adhabu. Hiyo ndio wajibu. Sasa swala ya tarawih katika Ramadhani laisa wajiban, sio wajibu. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, huwa sunnatun faqat, hicho kisimamo cha usiku katika Ramadhani ni sunna tu, kwa maana si wajibu. Wa innama huwa sunnatun faqat, na kwa hakika si vinginevyo hicho kisimamo ni sunna. Wa fihi fadlun adhimun jidda, Sheikh anasema na kuna ndani yake hicho kisimamo cha Ramadhan, qiyamu Ramadhan. Wa fihi fadlun adhimun jidda, na kuna ndani yake hicho kisimamo cha Ramadhani fadhila kubwa sana. Ni jambo la sunna kweli, lakini wallahi limejaa fadhila, ni jambo lina khair na thawabu. Utashangaa kuna Muislamu anazipuuzia fadhila kama hizi, anaacha kuswali swala ya tarawih. Utajiuliza, mtu kama huyu hasa ni kitu gani kinampa ujasiri? Ana amali zipi hizo nyingi ambazo zimetosha kiasi ambacho hahitaji fadhila kama hizi za salatu tarawih? Utashangaa kwa Muislamu anaipuuzia swala hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Sheikh anasema pana ndani yake fadhila kubwa sana. Li hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Hurairah anasimulia, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuraghibu fi qiyami Ramadhana, anapendezesha, anahimiza. Yuraghibu fi qiyami Ramadhana, anahimiza katika kisimamo cha Ramadhani, min ghairi an ya'murahum, pasi na kuwaamuru wao, fihi, katika hicho kisimamo cha Ramadhani, biazimatin, kwa mkazo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anahimiza tu, anatoa mahimizo watu kuswali qiyam cha Ramadhani, pasi na kuwaamrisha wao kwenye hicho kisimamo cha Ramadhani kwa kutia mkazo, kwa msisitizo. Hakufanya hivyo, eh? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuraghibu fi qiyami Ramadhana min ghairi an ya'murahum fihi bi'azimatin fayaqul, na anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia namna anavyohimiza hii swala ya tarawih katika Ramadhan. Man qama Ramadhana, yeyote atakayesimama katika Ramadhan, kwa maana qiyamul layl, imanan, kwa iman, wa ihtisaban, na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale ambayo yametangulia katika madhambi yake. Na ulama wengi wanasema madhambi hapo ni yote kwa ujumla yake, minas saghairi wal kabair, ni katika madhambi makubwa na madogo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale ambayo yametangulia katika madhambi yake. Riwaya inaendelea, anasema Abu Huraira, fatuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal amru ala dhalik, na akafariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hali ya kuwa jambo liko juu ya hivyo hivyo. Nini maana yake hapa? Fatuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal amru ala dhalik, na akafariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hali ya kuwa jambo liko juu ya kama hivyo. Wanasema shurah, maana yake ay ala tarki nnasi alijtimaa ala imamin wahid. Mtume alayhi salam alifariki juu ya watu kuacha kukusanyika kwa imamu mmoja, ukiachilia mbali yale masiku machache Mtume aliyoswali na masahaba zake, kisha akaacha, hakuendelea tena kuswali nao jamaa, na jamaa ya tarawih haikupatikana tena baada ya pale mpaka amefariki nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndicho anachokimaanisha Abu Huraira, fatuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal amru ala dhalik, na akafariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali ya kuwa jambo liko juu ya kama hivyo, ay ala tarki nnas alijtimaa ala imamin wahid, juu ya kuacha watu kukusanyika kwa imamu mmoja. Hapakuwa na jamaa tena ya tarawih mpaka Mtume anafariki. Anasema Abu Huraira, thumma kana al-amru ala dhalika fi khilafati Abi Bakrin, na kisha likawa jambo juu ya kama hivyo katika ukhalifa wa Abi Bakrin. Pia watu walikuwa hawakusanyiki kwenye swala ya tarawih juu ya imamu mmoja, bali watu walikuwa wanaswali katika msikiti wa Mtume mutafarriqin, hali ya kuwa wamefarikiana, anaingia huyo swali mwenyewe, wanaingia wawili, anaingia mwingine, hakadha. Jambo lilikuwa hivyo, hawakukusanywa kwa imamu mmoja ratib katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo katika zama za ukhalifa wa Abi Bakrin pia jambo lilikuwa hivyo. Thumma kana al-amru ala dhalik, kisha likawa jambo juu ya hivyo fi khilafati Abi Bakrin, katika utawala wa nani? Wa Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu. Asema wa sadran min khilafati Umar ala dhalika, na mwanzoni kutokea katika utawala wa Umar lilikuwa jambo juu ya hivyo. Wa sadran min khilafati Umar ala dhalika, na mwanzoni kutokea utawala wa Umar ala dhalika lilikuwa jambo juu ya hivyo. Pia watu walikuwa hawajakusanywa kwa imamu mmoja hata katika utawala wa Umar pale mwanzoni. Ama fi akhiri khilafati Umar, ama mwishoni mwa khilafa ya Umar na kuendelea, jambo lilikuwaje? Waislamu walirudishwa sasa kuswalishwa salatu tarawih na imamu mmoja kwa jamaa. Na Umar mwishoni mwa utawala wake akamteua Ubay ibn Ka'b kama tulivyosema, kuwa ni imamu wa wanaume, na kwa wanawake nani? Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu ta'ala anhuma. Rawahu Muslim, hadithi hii kaitaja Imam Muslim. Lengo la kuileta hadithi hii ni kuonyesha fadhila za sala ya tarawih, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anaihamasisha pasi na kuiamrisha kwa lazima, na kutaja fadhila zake ikiwemo kusamehewa madhambi yaliyotangulia kwa mtu. Thalithan, jambo jingine la tatu, Sheikh anasema akituambia sisi, wa idha sallaita ma'a al-imam, Sikilizeni nyinyi Waislamu mnaoswali tarawih misikitini. Sheikh yasema wa idha sallaita ma'a al-imami, na pindi utakaposwali wewe pamoja na imamu. Tuzungumzia swala ya tarawih, qiyamul layl. Wa idha sallaita ma'a al-imami, na pindi utakaposwali wewe pamoja na imamu, fala tansarif hatta yansarifa al-imamu, na usiondoke wewe hatta yansarifa al-imamu, mpaka amalize imamu, mpaka aondoke imamu wako. Usiswali ukaondoka hali ya kuwa imamu bado anaendelea na swala. Hapana, swali na imamu wako kutoka umeanza mpaka umalize naye. Pana watu huswali tarawih, akifikia rakaa fulani anasema mimi naondoka bwana, hasa hasa kwenye witri. Ikifikia wakati wa witri anaacha kuswali witri, anaondoka zake. Kwa nini? Nataka niamke usiku, kwa hivyo nikiswali witri hapa itakuwa nimefunga tayari. Sasa wacha niachie bomba liko wazi, ili nikiamka kwa baadaye nimwagike mwenyewe na matahajudi yangu. Kumbe hajui kwamba lau angeliswali pamoja na imamu mpaka mwisho, hicho ambacho anakitafuta usiku mwingi angekipata mapema. Ndio shaka anatuambia wa idha sallaita ma'a al-imami, na pindi utakaposwali wewe pamoja na imamu, fala tansarif, usiondoke, hata yansarifa al-imamu, mpaka aondoke imamu, mpaka amalize imamu swala yake. Lihadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu, kwa hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu, Jundub ibn Junada radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Dharr anasimulia anasema, inna ar-rajula idha salla ma'a al-imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu laylatin. Rawahu Abu Dawud والترمذي والنسائي. Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu anasema, na riwaya hii lahu hukmu raf'u, kwa sababu zimekuja riwaya marufua kupitia masahaba wengine. Kwa hiyo maneno haya hukumu yake yananyanyuliwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna ar-rajula, hakika mtu, idha salla ma'a al-imami, pindi anaposwali pamoja na imamu, hatta yansarifa, mpaka akamaliza imamu, ukabakia katika swala mpaka imamu akamaliza tarawehe yote, husiba lahu qiyamu lailatin, uhisabiwa kwake yeye kisimamo cha usiku mmoja. Husiba lahu qiyamu lailatin, uhesabiwa kwake yeye kisimamo cha usiku mmoja, yani kama vile umesimama usiku mzima. Na pengine muda mliotumia kuswali wewe na imamu wako haufikii masaa ya usiku mzima, labda pengine mmeswali masaa matatu, matatu na nusu, mmekwenda sana masaa 4 kwa ile misikiti yenye kisimamo kirefu. Sasa ukimaliza na imamu wako, hata kama mmetumia muda mfupi, unahesabika umesimama usiku mzima. Fadhila hiyo ya kuswali jamaa na imamu mpaka akamaliza. Kwa hivyo wale wenye kuacha, inapofika rakaa ya 8 anaondoka, au baadhi ya misikiti rakaa ya 20 anaondoka, anasema kwamba atakwenda kuswali usiku. Fursa hiyo unayo ukiendelea kuswali pamoja na imamu wako pasi na kumwacha. Haya, rabi'an, jambo la nne ambalo shekhi anawanasihi waja wa Allah, anasema wa idha sallaita ma'a al-imami fastamirra ma'ahu hatta law zada ala ahada ashrata rak'a. Anasema hafidhahullah, wa idha sallaita ma'a al-imami, na pindi utakaposwali wewe pamoja na imamu, fastamirra ma'ahu, naendelea pamoja naye, Usifanye mukhalafa wa kumkhalifu imam. Na haya ni makosa wanayofanya baadhi ya watu, ni makosa. Anakhalifiana na imamu, anakwenda katika msikiti ambako imamu anaswali raka 20 mathalan, yeye anaswali 8 alafu anaondoka, au mwingine aswali 8 alafu anaacha ile jamaa, anasogea pembeni, anaswali 3 alafu anaenda zake. Umefundishwa na nani mambo haya? Sunna hii umetoa wapi? Maadamu imamu wako anaswali 23, swali 23. Kama hutaki, kwa nini umekwenda kwenye msikiti wa imamu huyo mwenye kuswali 23? Kwa nini umeenda? Umekwenda kumkhalifu au kuleta vurugu katika msikiti? Na kama unataka idadi ya 11, si iko misikiti inaswali hivyo, kwa nini usende huko? Sasa kuna watu wanaona wakifanya hivi sunna, kumbe ule ujinga ule. Hapa hatuzungumzii kauli yurajih ni rakaa zaidi ya 11 au 11. Haya masala mengine yatakuja, tutazungumzia akhlaqi hizi za kutokumkhalifu imamu ambaye wewe unaswali nyuma yake. Sheikh anakuambia wa idha sallaita ma'a al-imami, na pindi utakaposwali wewe pamoja na imamu, fastamirra ma'ahu, naendelea pamoja naye, hatta law zada ala 11 rak'a, hata lau akizidisha juu ya rakaa 11, hatta law zada ala 11 rak'a, hata kama lau akizidisha juu ya rakaa 11, endelea swali naye, usimkate imamu wako. Kisha anataja masala ambayo yana khilafu baina ya wanawachuoni, na kauli aliyoitaja imetajwa na hao ahlul ilm, li'annahu, kwa sababu hakika mambo yalivyo, laisa liqiyami llaili adadun muayyanun muhaddad, li'annahu, kwa sababu mambo yalivyo, laisa liqiyami llaili, hakina kisimamo cha usiku, tarawih, tahajjud, li'annahu, hakika mambo yalivyo, laisa liqiyami llail, hakina kisimamo cha usiku, adadun muayyan, idadi iliyoainishwa, muhaddad, iliyofungwa, kwa maana labda ni rakaa kadhaa peke yake, haifai kuzidisha. Qiyamul layl hakijafungwa kwamba ni kwa idadi kadhaa tu, na hii ni rai ya baadhi ya ulama wakistadili kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar, itakuja hapo chini. Qala alayhi salatu wassalam, salatu al-layli mathna mathna, fa idha khashiya ahadukum al-fajra awtara lahu bima salla, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya Abdullah ibn Umar ina matamko mengi, lakini maana yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema swala ya usiku ni rakaa mbili mbili, na swali mbili watoa salamu, na swali mbili ukatoa salamu, utaendelea tu kuswali mpaka anapokufia mmoja wenu alfajiri kwamba panakucha sasa, basi ataswali witri, ataswali witri pale ambayo itafunga idadi ya kile ambacho ameswali. Hawa maulama wakastadili na hadithi hii kwamba itafaa kuswali qiyamul layl kwa rakaa utazojaliwa. Ndio maana utashangaa pana baadhi ya wanawachuoni wanataja rakaa 40, wengine 100. Mambo haya yako katika kutubu za ilmu, lakini ukija katika suala kuyatafiti masail, hakimu wetu ni hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha ambayo itakuja kwenye kitabu hiki. Ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 rak'a, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizidisha katika Ramadhani wala katika nje ya Ramadhani zaidi ya rakaa 11. Hadithi ya Aisha iko wazi kabisa. Imekuja hadithi ya Ibn Umar inda al-Bukhari ikisema rakaa 13.
Lakini shurah wameeleza kwamba hizi rakaa 13 zilikuwa zinachanganya witri, imekuja kwenye riwaya, wa rak'ata alfajri, na rakaa mbili za alfajiri, zile sunna za alfajiri mbili ndio zikawa 13. Almuhimu, masaili haya yakifika mahala pake yataelezwa kwa upana zaidi. Anachokwambia shekhe hapo, unaposwali na imamu endelea naye mpaka mwisho, usimkhalifu, kwa sababu kumkhalifu wewe umeleta jambo jingine ambalo halijaelezwa na wanawachuoni. Li'annahu laysa liqiyami al-layl, sababu hakika mambo yalivyo hakina kisimamo cha usiku adadun muayyan, idadi maalumu iliyoainishwa, muhaddad, iliyofungwa. Tumalizie nukta hii hapa. Kisha anasema wabhath anil imami alladhi yakunu aliman faqiha, nasaha hizo. Wabhath anil imami alladhi, namtafute imamu ambaye yakunu aliman faqiha, anakuwa huyo imamu ni mwenye elimu na ni mwenye fiqhi. Swali nyuma ya imamu mjuzi. Na hapa ndio kwenye gogoro. Wakati mwingine tatizo sio kuswali raka 23, hilo si tatizo. Haya masaili yana wajhi katika fiqhi ya Kiislamu. Tatizo kubwa zaidi ni namna zinavyoswaliwa rakaa hizo. Hapa maimamu wengi katika misikiti ya Waislamu wanafanya makosa makubwa. Swala hazina tumanina, wanavunja ile misingi ya swala. Namna ya usomaji wanakwenda mbio, mtu anakimbia kweli kweli na qiraa, na wanashindana wale maimamu kwa uhodari wa kwenda mbio, namna anavyozitafuna zile hurufu, husikii kitu shekhi. Baadhi ya maimamu wakisoma suratul Fatiha utasikia ile waladhdallin hapo katikati alipitaje, anajua yeye, kasi ya ajabu kabisa. Kadhalika sura zenye kufuatia hapo. Na mambo haya yanafanyika hata hapa Moshi, mwaijua misikiti inayofanya hivyo. Sikwambii yale matendo mengine ya sala katika arkan wal wajibat, mambo ya nguzo na mambo ya wajibu, kurukuu, kuitidali, kusujudu, vikao baina ya sijida mbili, tashahud, wanakwenda mbio kweli kweli. Rakaa 20 zamalizwa kwa muda mfupi sana. Watumia dakika ngapi wale? Chap chap zinapigwa zile ndani ya lisaa au lisaa moja na kitu, watu washamaliza, wametoka nje ya msikiti, wanapunga upepo, tushaua sisi, alhamdulillah. Mawahabi bado uko wanang'ang'ana tu. Hili ndio kosa sasa hivi, sio zile raka 23. Angalau hili lina wajibu vile inavyoswaliwa. Sasa na wewe Muislamu angalie imamu anayekuswalisha, hivi kweli waridhika? Wakati wewe mwenyewe ukiswali uswali hivyo. Achilia mbali shekhe anakuswalisha, wewe unamfuata. Wewe mwenyewe ukiswali swala yako unaswali hivyo, basi unashindwa kutumia akili yako. Huyu mbona anaenda hivi bwana? Mimi mwenyewe nikiswali sunna tu siswali kama hivi. Swala ya vipi hii? Ndio shekhe anasema chagueni maimamu. Wabhath anil imami alladhi yakunu aliman faqiha, na mtafute imamu ambaye anakuwa ni mwanawachuoni, ni mwenye elimu na ni mwenye fiqhi. Asema fayutabiqu salata kama jaat ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anaitabikisha swala kama ilivyokuja hiyo swala kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtafute imamu bwana ambaye atakuswalisha kisunna kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa idha kana hasana saut, na atapokuwa ni mzuri wa sauti, bali hilo pia ni jambo zuri, jambo zuri hilo, kuchagua imamu mwenye kujua, mwenye ilmu, mwenye fiqhi, alafu akawa ana uzuri wa sauti pia, sio makosa bwana. Wa idha kana ay hadha al-imamu, na atakapokuwa huyo imamu hasana saut, ni mzuri wa sauti, fatakhsha'u fi salatik, na unapata khushu'u katika swala yako. Fatakhsha'u fi salatika khalfahu, na unapata khushuu katika swala yako wewe nyuma yake. Imamu kama huyo, Sheikh anasema fasalli waraahu, na swali nyuma yake. Wa idha kana hasana saut, na atapokuwa huyo imamu ni mzuri wa sauti, kinanda, fatakhsha'u fi salatika khalfahu, na unapata khushuu katika swala yako nyuma yake. Fatakhsha'u fi salatika khalfahu, na unapata khushuu katika swala yako nyuma yake. Fasalli waraahu, swali nyuma yake. Ikiwa sauti yake ni nzuri, inakupa utulivu katika swala. Lihadithi Jabirin qal, kwa ajili ya hadithi ya Jabir amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna min ahsani nnasi sauta bilqur'ani alladhi idha sami'tumuhu yaqra'u hasibtumuhu yakhsha Allah. Rawahu Ibn Majah wal hadith hasan inda jamaa min ahli al-ilm. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna min ahsani nnasi sauta, hakika miongoni mwa walio wazuri zaidi katika watu kwa sauti. Inna min ahsani nnasi sautan, hakika miongoni mwa walio wazuri zaidi katika watu kwa sauti, bilqur'ani, kwa kusoma Qur'ani, alladhi, ni yule mtu ambaye idha sami'tumuhu yaqra'u, pindi mnapomsikia yeye anasoma Qur'ani, hasibtumuhu yakhsha Allah, mnamdhania yeye anamcha Allah, anamwogopa Allah. Mtu ambaye akisoma na kuathiri, unaona imani yako inaongezeka na hofu yako kwa Allah, basi huyo ndiyo mtu bora kuswali nyuma yake, na hiyo ndio sauti bora ya kuitafuta, kwamba anaposwali unahisi wewe anakugusa, anaugonga mtima wako, Hofu yako kwa Allah inaongezeka na imani yako. Huyo ndiyo mtu bora kwenye kusoma Qur'ani, wewe uswali nyuma yake. Inna min ahsani nnasi sautan bilquran alladhi idha sami'tumuhu yaqra'u hasibtumuhu yakhsha Allah, rawahu Ibn Majah. Kwa maana ya kwamba ama wale watu wengine ambao wana sauti nzuri, lakini kwa vile anavyosoma na vile yalivyo ni vile Qur'ani tu unaiheshimu, lakini ukimtazama kama vile anaimba, unamuona kama vile anaimba hivi, yani upati athar. Imam kama huyo wachana naye. Swali kwa wale ambao watakupa athari katika moyo wako. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.